Umejisikiaje kwanza kwa kufanya show?
Nijisikia vizuri sana.
Yeah, mwamko?
Vibe, mwamko mkubwa sana. Rika lote, energy ya kutosha. Mwanza watu wana upendo sana, watu wanapenda muziki, kwa hiyo nimejisikia vizuri sana.
Mbona hujaimba muda mrefu?
Nimelazimisha kuendelea kuimba baadhi ya nyimbo nilikuwa nataka nishushe kwa sababu ya time. Nimeimba nyimbo zaidi ya 10. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu labda show umeona kali sana, unaona jamaa kaimba muda mfupi. Unajua mtu anaweza kaimba nyimbo 3 afu kuona kaimba muda mrefu anakuwa anakuboa. Kwa hiyo nyimbo zaidi ya 10, lakini pia time ilikuwa inabana, watu walikuwa wanataka kunishusha. Time, umeelewa? Kwa hiyo nashukuru nimeimba nyimbo zangu zote nilizopanga kuimba. Ilikuwa ni playlist leo ilikuwa na nyimbo 10.
Hongera, Moni ni moja kati ya wasanii ambao wa hip hop wanapendwa, wanashangiliwa, wanapewa vibe kama lote. Kwa nini tumemwona Moni Centrozone kwenye Nandy Festival na wasanii ni wengi? Why you?
Kama unavyozungumza wasanii wengi na kila mtu anafanya vizuri kwenye nafasi yake. Kwa hiyo na muda unavyofanya vizuri na crowd yenyewe na sehemu unazoenda na watu wanapokuwa wanachagua listi, umeelewa? Kwa hiyo ni by God grace, unajua unafanya kazi na unapata nafasi ya kupata show, kufanya madili mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo kazi inapokuwa nzuri, kujituma, bidii inasababisha unakuwa unaonekana, unakumbukwa, kwa sababu ukiwa ufanye kazi huwezi kuitwa, huwezi kupata show, huwezi kupata endorsement. Kwa hiyo ni kufanya kazi kwa bidii kila siku, kutoa ngoma, kuifanya biashara vile inavyopasavyo, ambavyo kila mtu yote ambaye yuko na tamasha lake akifikiria akitaka vibe la kizazi kipya na nini, anakuwa anakumbuka kana kwamba oh, je, kuna Moni Centrozone, ngoja tumcheki. Kwa hiyo ni kikubwa ni kazi kikweli. Yeah.
Sawa, Maelekezo chapter 4 tumeiona inaendelea kufanya vizuri. Pengine unaweza ukaizungumzia kidogo?
Kwanza ni special project kwa sababu ya aina ya muziki ambao umetengenezwa ni hip hop, lakini ina fusion za kiasili. Ukisikia zile kama kuna Umasai, Ugogo na unajua makabila ya Kibantu yanaendana endana zile element zake. Kwa hiyo the moment nilipopata ile beat na kuwaza kwamba nifanyie Maelekezo chapter 4, nafikiri ilikuwa ni brilliant idea kwa sababu nilikuwa nimewaza pengine niimbe tu nyimbo nyingine, lakini nikaona hapana, hii inaweza nichane, inaniite Maelekezo chapter 4. Kwa hiyo ni special project na ni project ambayo nilikuwa nimekaa kimya zaidi ya miezi 6. Ni project ambayo imenirudisha uongo mbaya. Toka Maelekezo chapter 4 imetoka, unaona, na hivyo tupo kwenye mashow, tupo kwenye tour baada ya wiki moja na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni special project na nategemea itafanya vizuri zaidi.
Miongoni mwa verse ambayo nilisikia ni kwamba humshangai Rayvanny kuwasusia TMA. Unaikumbuka?
Yeah.
Na ukizingatia pia TMA wametoa listi ya wasanii ambao wanawania.
Yeah.
Kwa nini ile verse kwanza?
Watu wengi walikuwa wanauliza hii nyimbo umeandika lini? Mbona umeongea kitu ambacho kimetokea juzi? Yeah. Ni kwa sababu muziki wangu ninaofanya muziki ambao ni recent, unaelezea matukio ambayo yanaendelea. Kuna baadhi ya nyimbo unaweza kuwa unaongezea story ya nyuma, nyimbo nyingine zina predict future, lakini nyimbo linaelezea the present time kwamba kuna situation gani tunazozipitia kwenye muziki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kutokana na situations zinazoendelea kwenye tuzo unavyoona malalamiko yanakuwa mengi. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu nilivyoshangaa kwamba jamaa kajitoa, kwa sababu niliona mimi mwenyewe kwa nikaangalia kwa nini amejitoa, nikaona zile sababu zake, nikaona kwa sijashangaa kwa sababu kuna vitu inabidi viendelee kurekebishwa, vitu vikae sawa kwenye tuzo. Kwa hiyo yeah.
Na unafikiri pengine kwa nini pia wasanii wanazilalamikia sana hizi tuzo? Tumemwona Rosalia alilalamika, Rayvanny amejitoa, sio wao tu kuna namna kama tuzo zinatakiwa zikae. Kwa nini wanalalamika?
Nafikiri wasanii wanalalamika kwa sababu wanataka tuzo ziwe bora. Kwa hiyo ni vyema kusikiza malalamiko yao na kuwafanyia kazi, kwa sababu wao ni waanga wakubwa, wenyewe ndio wanafanya muziki kila siku. Kwa hiyo nahisi kuna ukuaji unakuwepo, changamoto zinajitokeza, kwa as long as zote wanaziongea inabidi zifanyiwe kazi ili kuweka ile perfection, kuweka kusemaje, utimilifu, umeelewa, kuziba yale magepu. Kwa hiyo sio ni mbaya watu wakitoa mapendekezo yao na malalamiko yao kwamba kuna vitu fulani na vitu fulani ambavyo wanaona sio haki kufanyika. Kwa hiyo nafikiri utajenga zaidi kuliko sema watu wangeamua kukaa tu kimya wakasusa. Yeah, man.
Lakini sio mara moja Moni, mara ya kwanza pia walilalamika wakajitoa kina Diamond Platnumz. Kwani TMA huwa inafeli wapi? Ina gap wapi?
Nafikiri ni kwanza kwenye academy ambayo inachambua muziki, inabidi kuwe kuna watu ambao ni wafuatiliaji wazuri wa muziki, alafu pili kwenye Yani in short, vitu vingi vinaangukia kwenye academy, sababu academy tunafanya maamuzi, inabidi watu wanajua update muziki imetoka lini, sababu unakuta kuna muda nyimbo zilikuwa zinawekwa, unakuta labda sio za mwaka huo, au unakuta mtu unaona huyu sio kategoria yake anawekwa hapo. Umeelewa? Inabidi watu ambao wanafuatilia hivi vitu, ikiwezekana kama ni kizazi kipya, kama ni vipaji ambavyo vya mapresenter wapi ambao wanaweza wakachambua vitu ambavyo wanafuata vitu kwa ukaribu, umeelewa? Kutoka kuangalia watu ambao ni wakongwe ambao pengine walikuwa wanafuatilia muziki zaidi wa zamani, umeelewa, kuliko sasa hivi muziki wa sasa hivi, sababu unajua muziki una interest kutokana na age. Sasa hizi vijana wanashika hatamu zaidi, wanabidi wapewe nafasi kwenye kufanya maamuzi.
Okay.
Yeah, man.
Sawa, swali la mwisho Moni, hii ni Nandy Festival lakini pia siku ya leo pia kulikuwa kuna Wasafi Festival pia. Pengine hii kimuziki imekaaje, japo maneno ni mengi kwamba yawezekana hivi na hivi. Comment yako ni ipi?
Unaona ni positive comment yangu itakuwa very positive kwa sababu kwanza inakuza sana msanii kama wasanii, na ukiacha tu wasanii, unaona hapo kuna ma DJ, kuna sound, kuna watu wa taa, kuna madansa, umeelewa, kuna manager, hoteli zinafanya kazi, watu wa chakula wanauza, umeelewa. Kwa hiyo ni zinafanyika hapa na pia inafanyika Ruangwa. Kwa hiyo mikoa miwili leo Kitanzania imepata nafasi ya kupata hizo chachu na hizo catalyst ambazo zinaweza zikachangia kwenye namna moja kuhamisha mkoa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Wasanii wanafanya show na vitu vingine, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaongeza tija na kwenye tasnia kinakuza sana muziki. Kwa hiyo tunatamani kuona matamasha yanazidi kuwa makubwa mengi na mengi zaidi, au sio bwana, yanaongezeka sababu inakuwa inatoa nafasi na fursa kwa vijana. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu kizuri sana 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 sana. Natamani nione hata kuna tamasha lingine la tatu na la nne likijitokeza. Itakuwa vizuri sana.
Sawa, sawa. Moni, tumeona, mimi nikiangalia Instagram naona sasa hivi picha za nguo za Kimasai sana, mashuka ya Kimasai.
Yeah.
Why?
Kwa sababu ya project yangu ya Maelekezo Chapter 4 nilivyokuelezea ilikuwa ina element za Kigogo na za Kimasai. Kwa hiyo the moment nilifikiria nikasema hii let me try to do kitu kama hicho, kwa sababu mara nyingi mimi watu wanazoea labda na drip nini, nitavaa, nimevaa miwani, makofia, nimeelewa fashion nini na nini, mambo ya vijana, lakini sijai kufanya project ambayo iko very traditional. Lakini beat nilivyosikia nikaona kabisa hii beat haitaki mimi kuanza kuvaa majinsi nini, nikaona hii na kitu nataka kitu. Kwa the moment nilivyofikiria kuvaa vile kacho, ilikuwa ni brilliant idea pia kwamba nikasema okay, this is it, kwamba na kila mtu alikuwa mwingine anacheka afu anasikiza ule ujumbe. Kwa hiyo this project yenyewe ilivyokuwa imekaa na hisi ilikuwa inataka kufanya hivyo. Kwa hiyo that's why unaona hizi ni picha za video yangu natoka kesho Mungu akijalia, na nakuwa naendelea kupromote.
Okay.
Yeah, that's why unaona content nyingi za ile za Kimasai.
Thank you, thank you Moni, thank you.
Haya, bless you.